Timia saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, 11 kamili saa za Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo na karibu kwenye makala maalum ya Amka na BBC. Jina langu ni Ann Ngugi nikiwa studio zetu za Nairobi, Kenya.
Ni Julai mosi 2022. Natumai umeamka salama popote pale ulipo msikilizaji. Nami ni Caro Robi nikiwa mjini Bukavu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tulionayo katika Amka na BBC leo hii.
Mamlaka ya kulinda mazingira Marekani imepoteza baadhi ya nguvu zake za kupunguza utoaji wa gesi chafu nchini humo.
Je, wajua kuwa mji wa Bukavu nchini DRC ni watatu kwa ukubwa, ukiwa ni mji muhimu unaounganisha maeneo kadhaa nchini humo na nchi jirani ya Rwanda?
Mji wetu unakuwa kabisa na kwa ajili ya mambo mengi, yaani utamaduni, sababu sisi tuna kabila nyingi, kabila zaidi ya 450. Katika mji huu zile kabila zote ziko na kila wamoja wana utamaduni wao.
Na tutasikia kutoka kwa kijana na Koleli Thadio Songole almaarufu BBC mjini Njombe kusini mwa Tanzania, ambaye amekuwa akirekodi matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC tangu mwaka 2014. Je, ni kwa malengo yepi?
Ubora wa taarifa ambazo wanatupa, niliona ni taarifa ambazo sasa zinahitaji kuhifadhiwa.
Lakini kwanza tupate muktasari wa habari kuu za ulimwengu. Msomaji ni Leonard Mubali.
Shukran Ann. Mamlaka ya kulinda mazingira ya Marekani ijulikanayo kama EPA imepoteza baadhi ya nguvu zake za kupunguza utoaji wa hewa chafu. Uamuzi huo wa kihistoria wa mahakama ya juu ya Marekani umewasilisha kikwazo kikubwa kwa mipango ya hali ya hewa ya serikali ya Rais Joe Biden. Kesi dhidi ya mamlaka ya EPA ililetwa na jimbo la West Virginia kwa niaba ya majimbo mengine 18 yanayoongozwa na chama cha Republican. Hong Kong iko chini ya ulinzi mkali inapoadhimisha miaka 25 ya makabidhiano, na Rais wa China Xi Jinping akihudhuria pia shughuli hiyo katika maadhimisho hayo, ikiwa ni ziara yake ya kwanza kutoka eneo la nje tangu mwanzo mwa janga la corona. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameishtumu China kwa kushindwa kutimiza ahadi zake za mwaka 1997 kuhusiana na kuheshimu uhuru wa Hong Kong. Maoni ya Boris Johnson yameungwa mkono na mwanaharakati Finn Lau anayeishi uhamishoni. Mwanaharakati huyo amesema kuwa hata baada ya makabidhiano ya mwaka 1997 ya Hong Kong, bado Beijing imeendelea kukiuka makubaliano ya kimataifa yanayofahamika kama Sino-British Joint Declaration, akisisitiza kwamba anaweza kutoa maelfu ya ushahidi kwamba Beijing inakiuka makubaliano hayo.
Na serikali ya Ecuador na viongozi wa kijadi ama wanaojiita wazawa wametia saini makubaliano ya kumaliza maandamano ya zaidi ya wiki mbili yaliyoambatana na vitendo vya kikatili kwa pande zote mbili zinazopingana. Hatua hiyo ya kutiwa saini kwa makubaliano hayo ni kufuatia mazungumzo ya hapo jana siku ya Alhamis ambayo yalisimamiwa na usuluhishi wa kanisa Katoliki kupitia shirikisho lenye nguvu la raia wa hao wanaojiita asilia lijulikanalo kama CONAIE. Kiongozi wa shirikisho hilo Bwana Leonidas Iza akizungumza kabla ya mazungumzo hayo amesema wanachoshughulikia kwa sasa ni baadhi ya mambo machache tu ambayo hawajakubaliana nayo. Hii ni BBC.
Naam, muktasari wa habari za dunia umesomwa kwako na Leonard Mubali. Unaendelea kusikiliza matangazo maalum ya Amka na BBC. Kuanzia Jumatatu wiki hii tulianza maadhimisho ya miaka 65 tangu matangazo ya kwanza ya idhaa ya Kiswahili, ambako tumekuwa tukiangazia makala na taarifa nyingi tu kutoka kanda la Afrika Mashariki na ya Kati. Unaweza kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika katika nchi mbalimbali Afrika Mashariki. Hali kadhalika mtandao wa Facebook, tafuta neno BBC Swahili, na pia kwenye tovuti ya bbcswahili.com kwa taarifa kemkem. Asubuhi hii uko nami Ann Ngugi nikiwa Nairobi, Kenya, na tutakuwa tunaungana na Caro Robi akiwa mashariki mwa DR Congo hivi punde. Na moja kwa moja tuingie nchini Marekani ambapo mamlaka ya kulinda mazingira ya Marekani EPA imepoteza baadhi ya nguvu zake za kupunguza utoaji wa gesi chafuzi. Uamuzi huo wa kihistoria wa mahakama ya juu ya Marekani unawakilisha kikwazo kikubwa kwa mipango ya hali ya hewa ya serikali ya Rais Joe Biden.
Kesi dhidi ya mamlaka ya EPA iliwasilishwa na jimbo la West Virginia kwa niaba ya majimbo mengine 18 yanayoongozwa na chama cha Republican na baadhi ya makampuni makubwa ya mkaa ya mawe nchini humo. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Majimbo haya 19 yalikuwa na wasiwasi kwamba sekta zao za umeme zingelazimika kuachana na matumizi ya mkaa wa mawe kwa gharama kubwa ya kiuchumi. Mahakama iliunga mkono mataifa ya kihafidhina na kampuni za mafuta kukubaliana kwamba EPA haikuwa na mamlaka ya kuweka hatua hizo kubwa. Mwanasheria mkuu Eric Schmitt wa Missouri, moja ya majimbo hayo 19, aliuita huo ushindi mkubwa ambao unarudisha nyuma kanuni za kazi za Biden. Mahakama haijazuia kabisa EPA kutengeneza kanuni hizi katika siku zijazo, lakini inasema kuwa Congress italazimika sasa kusema wazi kuwa inaidhinisha mamlaka hii. Congress hapo awali ilikataa mapendekezo ya EPA ya programu za kuzuia kaboni. Makundi ya mazingira yatakuwa na wasiwasi mkubwa na matokeo hayo, kwani kihistoria majimbo hayo 19 yaliyoleta kesi hiyo yamepata maendeleo madogo katika kupunguza uzalishaji wao, ambayo ni muhimu ili kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa. Majimbo hayo yalitengeneza asilimia 44 ya uzalishaji wa Marekani mnamo mwaka 2018 na tangu mwaka 2000 wamepata punguzo la asilimia 7 tu la uzalishaji wao kwa wastani. Inamaanisha kuwa Rais Biden sasa anategemea mabadiliko ya sera kutoka kwa majimbo haya au mabadiliko kutoka kwa bunge la Congress, la sivyo Marekani haitakuwa na uwezo wa kufikia malengo yake ya hali ya hewa. Hii ni hali ngumu kwa rais ambaye aliingia madarakani kwa ahadi ya kuongeza juhudi za Marekani kuhusu mazingira na hali ya hewa. Marekani inachangia karibu asilimia 14 ya uzalishaji wa gesi chafu duniani.
Naam, ni taarifa ya Phyllis Mwatee. Na moja kwa moja tunaelekea kule nchi ya demokrasia ya Kongo ambapo tunaungana na Caro Robi. Caro Robi, hapa Nairobi kana kwamba kuna kandarasi maalum ya baridi. Sijui hali ya anga kule mashariki mwa Kongo iko vipi?
Ana habari asubuhi kwanza.
Salama salmin kabisa, kwema.
Mm-hmm. Hali ya hewa hapa ni nzuri, haijapishana sana na Nairobi huku mji wa Bukavu, kwa sababu ni mji ambao uko katika eneo la milimani. Kwa hivyo hali ya hewa ni ya wastani, si ya joto kali, si ya baridi sana, hasa kama asubuhi saa hizi. Jinsi unavyohisi hapo Nairobi ndivyo tunavyohisi hapa Bukavu. Kwa hivyo najisikia tu niko nyumbani kwa kweli, ndio. Na sijui kama Anne unafahamu kwamba huu mji wa Bukavu ndio mji wa tatu kwa ukubwa nchini DRC na una zaidi ya watu milioni 1.5. Mji huu pia ni mji muhimu unaounganisha miji kadhaa nchini DRC na nchi jirani ya Rwanda. Lakini ukosefu wa usalama katika maeneo ya mashariki mwa Kongo umehujumu mipango ya serikali ya kuwavutia wawekezaji, licha kuwa mkoa huu wa Kivu Kusini ndio mkoa wenye utajiri zaidi wa madini na rasilimali asilia za DRC. Meya wa Bukavu Meshak Bilubi Ulengabu amesema kuwa mji huu una nafasi nyingi sana za uwekezaji kutokana na rasilimali hizi ikiwemo Ziwa Kivu. Nilipata fursa ya kumtembelea Meya Ulengabu katika afisi yake na kwanza nilimuuliza historia fupi tu ya mji huu wa Bukavu.
Tangu mwaka 2018, na mji wa Bukavu ni mji mkuu wa province ya Sud Kivu ama jimbo la South Kivu, lakini ulikuwa mji mkuu wa province ya Kivu wakati nchi yetu ilikuwa na province jimbo 8, lakini kufika mwaka 1988 jimbo la Kivu likagawanyika kwa namna ya kujifunza kuangalia decentralization inaweza kuwa namna gani katika nchi yetu, na hao wakakamata jimbo la Kivu kama vile ya kujifunzia. Nchi yetu ya DRC inakuwa na jimbo 26, lakini ni hii imeanza kugawika na ndio inakuwa Sud Kivu, Nord Kivu na Maniema. Na mji huu una wakaaji 1,600,000 na una ma commune, tunaita commune, mitaa tatu. Mji huu una mpaka na Rwanda, mto Ruzizi unagawa Bukavu na Rwanda.
Na kutokana na hilo kwamba mji wa Bukavu unaonekana kuwa mji wa kimkakati, ni mji ambao uko mpakani, ni mji ambao uko pembezoni mwa ziwa Kivu na vile vile mto Ruzizi. Kuna fursa gani kwa wale ambao pengine wangependa kuja kuwekeza katika mji huu wa Bukavu?
Fursa ni nyingi katika mji wa Bukavu.
Kwanza watu wenyewe, kiasi cha watu kinaonyesha kama ni soko kubwa kwa vitu vingi sana. Tabia ya watu wengi ni wachuruzi na wengi zaidi ni wachuruzi wadogo wadogo, na mji wetu unakuwa pembeni ya hifadhi ya wanyamapori ya Kahuzi-Biega ambao kuna nyama za kipekee, gorila, na pia mji wetu una vyuo vikuu. Vyuo vikuu ni vingi, vya serikali vinaweza kuwa 5 6, lakini vya kipekee navyo ni vingi vile vile, na ile inatuma mji wetu unakuwa kabisa na dynamic sana kwa ajili ya mambo mengi ya culture, yaani utamaduni. Tuna utamaduni ambao unakuwa wa kipekee pia, sababu sisi tuna kabila nyingi katika nchi yetu. Tuna kabila zaidi ya 450. Katika mji huu zile kabila zote ziko na kila wamoja wana utamaduni wao.
Naam, ni meya wa Bukavu Meshak Bilubi Ulengabo kama nilivyozungumza naye hapa mjini Bukavu. Tukitoka hapa DRC tunaelekea moja kwa moja, msikilizaji, hadi Tanzania ambako kijana wa Kitanzania maarufu kwa jina la BBC mjini Njombe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, amekuwa akirekodi matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC ya redio na televisheni tangu mwaka 2014 na bado anaendelea na kazi hiyo na mgharimu wastani $1.50 hadi 2 kila siku kwa ajili ya manunuzi ya vifurushi vya internet. Na Koleli Thaddeus Hongoli anasema kuwa nia ya kufanya hivi ni kuhifadhi maarifa kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, ili waweze kuwa na taarifa sahihi na kwamba taarifa hizi sahihi husaidia katika mabadiliko katika jamii na kuchechemua maendeleo. Igan Sala na maelezo zaidi kumuhusu kijana huyo.
Hivi sasa ni saa 11 kamili saa za Afrika Mashariki.
Ukitaka taarifa yoyote naiweza kuipata ndani ya sekunde 2.
Mapenzi yake kwa habari yalimfanya aanze kurekodi vipindi vya BBC Swahili kuanzia mwaka wa 2014 na mpaka sasa amerekodi na kuhifadhi maelfu ya vipindi.
Taarifa nzima ni zaidi ya taarifa 6,000. Lakini kuhusiana na vipande vya taarifa, vipande vya taarifa kwa kweli vipo zaidi ya vipande, yani zaidi ya vipande 1,000 vya taarifa ninavyo hapa.
Hujambo, leo ni Jumanne, siku ya kupiga kura hapa nchini Kenya.
Lakini waweza kujiuliza, licha ya mapenzi kwa taarifa, ni nini hasa msingi wa jitihada hizi binafsi?
Sababu ya msingi ambayo ilinifanya mpaka nikaanza kuyahifadhi matangazo, cha kwanza kabisa ni ubora wa matangazo ambayo BBC wanatupa. Ubora wa taarifa ambazo wanatupa, niliona ni taarifa ambazo sasa zinahitaji kuhifadhiwa.
Licha ya kutokuwa na elimu ya uandishi wa habari, lakini Nakoleli hutumia ujuzi alioupata toka kwa waandishi wa habari wa Njombe kuchakata taarifa alizozirekodi na kuzitenga kwenye makundi mbalimbali.
Nikisha rekodi taarifa redioni, kinachofuata baada ya hapo ni kuconvert kutoka wave to MP3. Baada ya hapo naenda nachambua zile taarifa za muhimu. Taarifa kuhusu uchumi inakaa peke yake, masuala ya kisiasa yote zinakaa peke yake na ninazipa majina.
Wakazi wa mji wa Njombe ambao hufurika dukani kwake kufuatilia matangazo ya BBC wana mtazamo gani juu ya jambo hili?
Mimi huyu kijana na huwa anasikiliza mambo yake haya ya BBC, huwa anafurahi sana nayapenda. Napenda aendelee kutuletea mambo mengine ambayo sisi hatuyajui.
Ni kijana ambaye anafanya harakati nyingi sana ambazo kwamba zinakwenda kutuelimisha sisi kama jamii ya Wananjombe.
Na msikilizaji, ukiyatafakari hayo, acha nimpishe mwenzangu Phyllis Mwatee akupashe habari za viwanjani. Karibu Phyllis.